Idadi ya wanawake katika bunge la 12 linatajwa kuwa la aina yake na la kihistoria. Kwa kuzingatia idadi hiyo ya wanawake wengi bungeni, Concept TV imefanya mazungumzo na mkurugenzi wa chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA, Rose Reuben. Na hapa namuuliza, idadi hiyo ya wanawake bungeni inatosha kusema ni nuru ya wanawake kwa miaka 5 ijayo?
Siwezi nikasema kwamba ni nuru ya wanawake ama si nuru ya wanawake, lakini si haba kuna wanawake ambao wameingia bungeni na tunatarajia kwamba mambo mengi au mawazo mengi na changamoto nyingi za wanawake sasa zitajadiliwa bungeni. Na wale wanaokwenda kule bungeni, la kwanza ninawaasa kwamba wanapofika kule basi wakazungumzie zile changamoto ambazo zinawapata wanawake, ama wanawake kutoka katika vyama vyao vilivyowateua au wanawake waliowapigia kura na kuwapigia makofi na kuwasapoti wakati wanagombania nafasi mbalimbali za uongozi katika siasa. Hii sasa ni hatua mojawapo ya kuona kwamba tunao wanawake katika bunge la katika bunge la Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo tunaamini kwamba mawazo ya usawa wa kijinsia nayo pia yataweza kuzungumzwa.
Tanzania inatosha kuwa mfano wa kuigwa barani Afrika panapohusiana na masuala ya ukombozi wa mwanamke katika uongozi na ufanyaji wa uamuzi.
Tanzania ni nchi ambayo imejaribu kwa kiwango kikubwa. Tanzania imejaribu kwa sababu tunaona wanawake katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Tunaona tunaye makamu wa rais ambaye ni mwanamke, na hii sasa ni katika awamu ya tano. Hii ni sehemu ya pili ya awamu ya tano ambako tumeendelea kuwa na mwanamke katika ngazi ya juu kabisa ya maamuzi. Lakini zaidi ya hapo tunao wanawake mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Tunao mabalozi, tunao makatibu wakuu, tunao wabunge. Pengine pia tunatarajia kwamba litakapotangazwa baraza la mawaziri tutakuwa na idadi kubwa ya wanawake, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli wakati wa kampeni alipokuwa anafanya kampeni zake alisema kwamba yeye anapenda kuwa na wanawake ambao ni viongozi katika uongozi wake. Kwa hiyo tunatarajia pia katika baraza la mawaziri tutaona idadi kubwa ya wanawake kuliko hata baraza la mawaziri lililopita. Kwa maana hiyo basi tuseme unapozungumzia Tanzania katika bara la Afrika ni nchi ambayo imethamini na kuona umuhimu wa kuwa na wanawake katika ngazi za juu kabisa katika maamuzi.
Kwa mtizamo wako sasa, kwa sasa mwanamke wa Kitanzania unamuona wapi katika ramani ya uongozi wa kitaifa na wa kimataifa?
Mwanamke wa Kitanzania ninamuona katika ramani ya juu sana, kwa sababu hata ukichukulia katika kujitoa kwenda kuwania ngazi mbalimbali za udiwani pamoja na ubunge katika uchaguzi uliopita, tuliona wanawake wengi walijitoa kimasomaso wakaenda kugombea nafasi hizi mbalimbali, na wengine nafasi zile hawakuzipata kwa sababu kura hazikutosha kwa sababu moja au nyingine, lakini wengine walipata. Na hivyo basi tunaona kabisa ya kwamba wapo wanawake ambao wanayo ari ya kwenda kuongoza katika nyanja mbalimbali, na si tu nyanja za kisiasa bali pia nyanja za kiuchumi. Tunaona wanawake wakijiendeleza katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, ujasiriamali pamoja na biashara mbalimbali na kazi mbalimbali. Lakini katika nyanja za kijamii pia tunaona wanawake wakiwa katika nafasi ya juu sana. Kwa hivyo ni jambo zuri kwamba Tanzania inaweza kuonekana katika ramani ya kimataifa na hata ramani ya kitaifa katika uongozi wa mwanamke.
Ulikuwa nami Very Nice Show, Concept TV, always ahead.